Tulisikia story kuhusu characters za wasanii mbalimbali tunavyowajua na vile ambavyo wao wanafanya mambo yao, au vipi? Leo ni kuhusu Professor J ambaye alikuwa msanii wa pili wa hip hop kuingia mjengoni Dodoma, na maanisha bungeni pale.
Yo party people, mpo tayari? Mikono juu! Moja, mbili, tatu, twende!
Na kwa hivi sasa tunaye binamu Mwana FA, na hip hop bado ina sura yake bungeni, kitu ambacho ni mafanikio makubwa sana kwetu upande wa sanaa ya muziki wa hip hop Bongo. Stamina, naamini kwamba hakuna msanii wa hip hop hata mmoja Bongo ambaye hajawahi kabisa kumsikiliza Professor J wakati ule, au vipi? Eh? Tuungane na BigChawa, kazi ni yako, na Shorwe Bwenzi.
Kazi.
BigChawa, BigChawa, BigChawa,
BigChawa.
Namu, ndugu wananchi, MC wenu Babu Ayubu ninawaleteni habari japo kwa kifupi kuhusiana na huyu mgombea wetu Bwana Joseph Haule. Mpeni kula za ndio, kwa sababu yeye ni mpenda watu, ni mpenda amani na ni mtu mwenye huruma kwa wananchi wote. Kwa hivyo basi nawaomba ndugu wananchi mumpe kula ya ndio. Namu basi hivyo basi ndugu wananchi, tafadhali namkaribisha mgombea wetu Bwana Joseph Haule ili aje aweze kuzungumza na wananchi. Karibu, karibu.
Mimi bwana Prof ni bro, unajua eh? Prof ni brother, yani kote kule, yani wote mabraza. Sasa kuna changamoto sana kwa wadogo kama sisi, unajua watetezi wanavo lakini Prof mimi ni ndo kidogo imeniingia kwa sababu mimi si yule, mimi ndo sijawahi kumuona kama, yani mpaka nikiwa nipigaga na story namwambiaga, yani wewe huwezi amini. Yani wewe ni upinzani, ila mimi sikuoni kama hata kama ni upinzani. Kwa sababu yani upo kitaifa sana, sioni kama upo kipinzani hivyo, yani mimi naona uko kitaifa sana.
Iko kitaifa sana.
Umeona? Kwa mimi yule ndo kidogo imenigarifikisha kwa sababu mimi namuona yule kitaifa sana wala sio lakini unajua tunabidi tunatakiwa tuheshimu maamuzi, si unajua eh? Tunatakiwa tuheshimu maamuzi. Kwa hiyo no, tunaheshimu maamuzi. Maisha yapo na lazima tuendelee, au sio? Hata brother Prof nadhani sio kwamba ndo mwisho wa maisha. Maisha ni lazima yaendelee. Yeah.
Shout out to Professor J, tunatamani tukuone tena na tena, lakini naamini utaendelea kuwatumikia kwa namna moja au nyingine, si ndivyo?
Yes.
Ulishapata nafasi ya kutembelea Mikumi kule baada ya kupata wadhifa pale?
Sio kutembelea tu Mikumi. Mimi nimefika hadi studio ya Mwanalizombe Mikumi na tumerekod pale na Prof.
Si mtafurahi wa Tanzania jamani? Si ni kweli na kubalika jamani? Basi mimi mkombozi wenu jama, na nitafuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo na vinanikera kweli kweli mimi. Basi hali itabadilika sawa, na hata mtutaishika okay.
Kwa hiyo Prof mimi na ngoma naye. Yaani brother Prof mimi ni sio tu your brother ambaye legend kwenye mziki, no, ni kaka, ni baba. Yaani ana nafasi hiyo kabisa yani.
Imagine miaka hiyo 2003 anafanya albamu yake ya Mapinduzi Halisi. Sijui ulikuwa wapi Stamina? Na ulitegemea mngekutana kwanza?
2003 ndo 2003 mimi ndo 2003 naingia form 1 hiyo babu.
Like Prof tayari star yuko kule.
Yaani hapo mimi 2003 ndo naingia form 1 hapo. Hapo hamna rapa, sikudanganya, hamna rapa yoyote. Hamna rapa yoyote ambaye hajawahi kumsikiliza Profesa. Huyo hayupo. Rapa yoyote wa hizi kizazi chetu tunachokwambia mimi, ambacho Profesa ametukuta ndo tunaingia ba form 1 zile nini, yani ndo, yani huwezi kuacha kumsikiliza Profesa. Ni moja kati ya inspiration kubwa sana katika muziki wetu. Na yeye ndo alikuja kuchange mindset za wazazi, unajua eh? Kutoka kwenye mziki uuni mpaka kuingia kwenye mziki biashara. Magoma yale mandio mzee yale sijui manini yalikuja hadi wazee, unajua yale yalikuwa hadi kwa wazee yanafika, unajua wanasikiliza. Wale ndo walikuja kutuwekea sisi barabara nzuri ya mziki wale.
Si mtafurahi wa Tanzania jamani? Si ni kweli na kubalika jamani?
BigChawa.
Basi mimi mkombozi wenu jama, na nitafuta shida zenu zote.
BigChawa. BigChawa.
Hivi ni nani? Ni viji mambo na vinanikera kweli kweli mimi. Basi hali itabadilika sawa, na hata mtutaishika okay.
Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kutoka kwa mgombea? Naulize hivi, kuna mtu ana swali? Basi ajitokeze ili aweze kuuliza swali.
Hivyo tupa heshima gani Stamina, tufanyaje kama taifa?
Unajua wale ni watu ambao yani mimi kwa mfano mimi sio nisikuona hata yani wale ni walikuwa wanatakiwa wale lao kwa yani kwa raha sana kwa kipindi hichi. Yani Profesa hakutakiwa hata Mimi yani hakutakiwa atakuwa mbunge.
Pambana pambana kampeni.
Yani kashapambana sana bro, kashapambana sana. Na unajua mbaya zaidi, ogopa sana usimuogope, yani umuogope yule mtu ambaye alishapambania watu wengine. Yaani yule mtu ambaye anajipambania mwenyewe usimuogope kabisa. Mtu ajipambania mwenyewe wa nini? Mtu ambaye alishapambania watu wengine. Profesa hakupambana yeye, alipambania sanaa, tena sana sana ya mziki wa hip hop. Yaani kwenye mziki wetu wa hip hop sisi tulitakiwa kuna siku sema basi tu mimi nishatoaga hizi ideas, na kama hapa naongea na Chawa naitoa, mdau yote aisikie, akiamua aichukue aifanyie kazi.
Wape proposal.
Na naomba proposal. Tulikuwa tunatana hawa wasanii wakubwa ambao ma region, mabraza kina Juma Nature, kina Professor, kina Jimo, kina watu wote waliotoa game pale. Sisi wasanii wapya tulitakiwa sana tufanye charity kwa ajili ya wao. Namaanisha nini? Yaani umeona pale Morogoro Mikumi, ilitakiwa iandaliwe bonge moja la show Mikumi pale.
Wasanii kibao.
Wasanii sisi wapya twende pale tukamwimbie Prof. Kiingilio achukue Prof. Weka show leaders hapo. Special kwa ajili tribute kwa ajili ya Prof. Sio tuzifanye mpaka mtu apate matatizo au Mungu sio kamchukua. No, hata kipindi hichi weka tribute pale, weka stage, weka nini, weka viingilio vizuri, weka watu watie hela. Si tufanye burudani pale Mpeni, tunahama tunaenda Temeke tunafanya kwa ajili ya Juma Nature, tunahama tunafanya kwa ajili ya Jay, tunafanya kwa ajili ya Ferooz, tunafanya kwa yani hawa mabrothers hawataki kuishi kwa hawa ndo wamefanya sisi tuwe hapa.
Juma Nature.
Mimi nikipigiwa simu ya namna hiyo siku moja, mimi mtu yote yani mimi ndo wa kwanza kunyosha kidole. Mimi nitafika na nitaperform, sitotaka shilingi 100 senti 5 kipande.
Kuna watu unajua na challenge pia. Hapana, no, msionee huruma, washapiga sana ila walipata fursa ya kuitumia vizuri.
Hiyo maisha yapo bwana. Sisi tunaishi na wazazi na washapiga mahela bwana, na wakutumia fursa zao vizuri, na tuko nao tunaishi nao na bado tunamuita baba na vizuri tunasaidia vitu. Hiyo ipo. Kila mtu anaichezea hela kwa wakati wake bwana. Yaani kusuala kuchezea hela. No.
Heka heka za star ni balaa, dharau na heshima vituko ndani ya mtaa, na fumbua macho kwani dunia da, ukishangaa unakufa na njaa. Heka heka za star. Heka heka za star ni balaa, dharau na heshima vituko ndani ya mtaa, na fumbua macho kwani dunia da, ukishangaa unakufa na njaa. Heka heka za star.
Chawa mwenyewe utaambiwa ni wewe. Kuna kipindi unajua utaacha kutangaza. Utakuwa zako umechili maskani kama hivi, yule kachezea mwenyewe maisha yule. Yule sasa alikuwa na channel pale, alikuwa yuko pale nini. Kumbe watu hawajui. Hata ukuwa na channel hiyo. Kumbe mwenyewe uko unajitafuta vile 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 tu. Yaani ndio hivyo. Yaani ndio sasa mtu akikuona hapa sasa hivi, mtu anaanza kupiga kizinga. Mimi akiniona hapa kama hivi Chawa, mtu akipita, oya, chezeshe basi hata tena. Yeye unajua akili yake anaamini huyu anayo kwa vyovyote.
Najua star.
Yeye hawazi mimi navaa, hawazi mimi nakula, nalipa kodi, nalipa mbili, na ndugu na familia na nini.
Ndugu.
Kilomita zimekata ile kununua $5. Tilipe kabla show na huo ndio wetu msimamo.
Hawazi hivyo. Naweza nikawa sina pia. Yaani naweza nikawa sina, usikalili kabisa yani.
Make sense sana Stamina, na sijui tufanyaje hili katika hili. Kwa haraka haraka list ambao tunaona hao wana deserve kupata pension na serikali au kuwekwa kwenye makumbusho kwamba wali establish industry. Mtoe Professor J, Juma Nature, Ferooz, okay, Sugu, Professor J, Juma Nature, then list inaendeleaje baadaye?
Wako wengi, wako wengi sana mwana. Sisi tumesikiliza mziki wa watu wengi sana zamani. Wote. Unajua
Mimi kuna waguswa kaya wale nao wale.
sasa umeona sasa wale mimi huwezi amini. Mimi nilikuwa naupenda sana mziki wao kwa sababu tena ni moja kati ya inspiration sana. Unajua wale jamaa walikuwa wana ideas sana. Ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaimba nyimbo za ideas kuliko wasanii wengine.
Sasa ngoja nikupe list afu niambie nimtoe nani kwenye list astahili kabisa. Namba 10 nafikiria kumweka Solo Thang.
Yeah.
Solo Thang kwa umahiri wa lugha Kiswahili kile fasaha sanifu.
Well, wa mashairi kila kitu, Kiswahili fasaha, yes.
9 amegongana Juma Nature na Inspector kwa hiyo rap ya Kiswahili na kuwasilisha maisha ya mtaani halisi.
Yeah. Yes.
8 ukiwa kaamba 8 hapana, wa 8 angekuwa hapa hapo, yaani wa 7 na 8 kwamba kiko hivi hivi hivi. Hamisi Mwinjuma tumweke namba 8 pale.
Hamisi. Si Mwana FA.
Wana FA.
Si Mwana FA sasa si falsafa hiyo.
Yeah. Namba 7 nimempatia Jmo.
Collect kabisa.
Kabisa. Namba 6 nimempa Farid Kubanda.
Kubanda.
Yeah.
Yes. Kubanda inspiration pia ya vijana wengi akina sisi.
Nadhani yule generation yenu metaphor zile sijui figurative speech nini.
Generation yetu metaphor nini, yes. Yeah.
Namba 5 nimefikiria sana bwana Selemani Msindi.
Afande. Hey, upo kabisa, upo sure.
Namba 4 nikawaza sana juu ya Wagosi wa Kaya
Nani? Yes. Ni safi.
kufanya nyimbo, yani sio tu hit songs, hit albums.
Hit albums.
Ukweli unataka ukweli mtupu, ripoti kamili ni hit album.
We.
Alafu kufanya mageuzi kwenye jamii kwa kuimpact tabaka la chini, la katikati mpaka la juu.
Katikati, yes.
Serikali inastuka kwamba kuna kitu tunaambiwa, kuna hoja, wauguzi, kero, umeona?
Zile za kina trafiki, wauguzi, kero, we noma.
Kwa hiyo sasa hapa mpaka hapa nachotaka kuambia bwana Stamina, nafasi tatu.
Bakiza nafasi tatu. Namba 3 hujataja.
Kabla sijaendelea, kimsingi nimeangalia hawa jamaa, yani impact yao kugusa hata nyanja zote za maisha. Umeelewa vizuri? Labda niwakumbushe kidogo wapenzi wasikilizaji na Watanzania wote kwa ujumla. Namba 10 nimesema nani?
Namba 10.
From 2D Backbencher, mnisikilize vizuri. Nishaona mnakula hela ya bure. Baada ya hapo anafuatiwa Professor J.
Namba 3.
Baada ya hapo anafuatiwa Sugu namba 1.
Namba 2 umeruka. Bado Ngwea hujamuingiza lakini.
Aidha kuna basi ngoja tumpe namba 9. Iwe hivi, Solo Thang namba 10, Ngwea namba 9, namba 8 Juma Nature slash na Inspector nalo wanafanana hata legacy yao. Namba 7 tumpe Mwana FA, namba 6 Jmo, namba 5 Fid Q, namba 4 Afande, namba 3 Wagosi, namba 2 Prof, namba 1 Sugu. Hiyo imekaa vipi?
Sawa, iko sawa. Iko sawa hiyo. Iko sawa. Sema. Unajua kuna kitu tumekisahau.
Kipi?
Tena Chawa leo interview yako kali sana mwanangu.
Usiniambie bwana.
Tupo nyuma, yani leo tupo nyuma sana.
Afu je sasa watu wengi wanahisi Bachawa ni wake MC hivi. Kama bonge la nyau ya. Kumbe hawajui mimi na punch nasema tu nimeamua kuuza fanya biashara.
Aha.
Yaani mwanaharakati wa hatari.
Unajua kwa mfano umewasahau. Unamkumbuka ndugu Zguruguju?
Ndugu Suguruguju? Hapana. Ah, Las Lion.
Ndugu Zguruguju.
Las Lion. Na Johnny Walker.
Unakumbuka John Walker?
Unajua kwa nini wale siwaweki? Ndakupa sababu. Nilifikiria kuhusu Mr. Ebo pia. Lakini nikagundua Wagosi ndio walio inspire wale.
Aha. Okay.
Ndio waliowavuta wale kufanya vitu.
Sasa mimi nataka kuonyesha tu jinsi gani game ya zamani ilivyokuwa, kuna watu wana reality. Kwa mfano unamkumbuka Kalipi? Unakumbuka?
Tumbo joto imekaa vibaya.
Bojoto unakumbuka? Imekaa vibaya. Unakumbuka zile rap? Huwezi pata sasa hivi. Yaani huwezi pata. Wale jamaa ndio watu walikuwa na uwezo wa kuvaa identity ya mtu fulani na ikawa sahihi kabisa.
Au karakta fulani.
Imagine. Walikuwa akina John Walker walikuwa na uwezo wa kurap kama wamelewa. Na we image yako hata kabla hujamuona John Walker ulikuwa unajua ni ujamaa ni mlevi kupindukia.
Ni mlevi.
Yaani hakuwa mlevi wala nini. Sema tu aliamua kuleta ile lafudhi ya kilevi ndani ya rap. Wale watu huwezi amini tunawamisi sana. Na kurudisha tena. Unawakumbuka GWM Majitu Msitu?
Wale jamaa.
Unawakumbuka eh?
Imenikuta.
Unawakumbuka eh? Kwa hiyo kuna yani bado wako wengi sana ise. Wachuja nafaka sijawaweka hapo, wachuja nafaka.
Nilikuwa na doro juzi hapa.
Wachuja nafaka hapo sijawaweka hapo. Sio unaweka.
Wale siku hiyo kwa nini ujue? Nilikuwa ni Liga ya Juma Nature wanaingia hapa.
Watoto wa kishua bado hatujawaweka, watoto wa kishua.
Wale sasa kigezo changu kikubwa Stamina ni kwamba waliathiri matabaka.
Alafu unajua kwenye ile list ujue hatujamweka AY.
AY pia nilifikiria
Ni kama watu.
narudi kule kule.
Bwana.
Sasa utaje ngoma moja moja hapo, baadaye utasema nani hata
Sasa mimi nahisi kitu kimoja. Tukirudi zamani, list ya watu 10 hawatoshi. Top 10 tusitafute top 10. Tutapata shida, kuna watu kuwepo na ni lazima wawepo. Labda tufanye kama top 20. Top 20 ndo tunawapata watu wote hao.
Sio tuongeze vigezo vya ufaulu. Tupandishe wastani wa ufaulu. Tupandishe taboa, tupandishe wastani wa ufaulu. Labda tuweke marking scheme ni Biblia na Qur'an. Kwamba nani at least ameweza kugusa hata kwa asilimia 0.000 content ya mule. Tuwachuje hivyo.
Noma sana bwana. Bwana, hivi unajua kuna kipindi kuna mtangazaji mwingine atakuwa kama wewe Chawa na kuna rapper atakuwa kama mimi. Ndani ya 20 years later watakaa hivi hivi. Bwana kulikuwa kuna Nikki Mbishi, kuna Stamina, kuna Roma, kuna nini. Watakaa hivi generation mwanangu zina generation bwana zinapitaga hivi da noma sana.
Na uwezi amini.
Sema tribute. Mimi yani muziki wa bongo hajatokea mdau ambaye anaweza kafanya hizi tribute, yani tribute hizi.
Hata kwa maandishi tu bwana tunatambua alichokifanya hawa.
Tunatambua, yes. Hawa recognize hata kwa maandishi. Unajua kwa mfano ukisikiza interview za Chidi Benz, za brother zangu Chidi Benz. Kuna watu wakimsikiza interview za brother zangu Chidi Benz, kuna watu wanaweza kumchukulia huyu bwana naye anaongea ongea hivi kila siku naye kama kapagawa hivi nini.
Tuko na Chidi Benz Mizuka ama
Get it on, let's get it on,
Huwezi amini. Zisikilize vizuri sana interview zake.
Pia mtu mwingine
let's get it on, let's get it on,
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanasikiza sana interview za brother Chidi.
ina make sense.
Ana make sense sana.
let's get it on, let's get it on, let's get it on.
Big Chawa.
Back from Lutz, come go order kila siku na provide search like a decoder. I'm clean and smart, black and white was the photo my steps kila siku na change side. Na been rock toka enzi zile msera mpaka leo shida zote kapuni bado bachela na saka hela force kingi kama fera hala kwa wanangu wote mlioko jela na hela. Kwa maisha mbaya wapi kigoda kaya wanashindana na ukweli wakiruka msishangae. Shimmy shimmy ya shimmy yeah shimmy yo. Bado chidi star chidi so commando. Hawaniwezi navyo flow stage back na control kama ngasa na sereka gwanda kapa gwanda blow. I'm about the dollar, janja sio fala, imala imejitosha kongoza msafara.
Oh yeah.
Look kila siku, jasho mchana usiku, haters on the hate bado maana ndio kisu. Visu vya ubutu bado mambo ipo huko naongea hajawahi kata ng'ombe labda kukuda. Let's get it on.
Chidi Benz tuko naye humu ndani. Natamani kujua inakupa tabu kiasi gani kuona watu wanakuchukulia ulivyo na tofauti kile ambacho unaongea ama ambacho huwa unashauri mara kadhaa.
Wachache sana wasioelewa dunia ya kuwa halisi. Hamna ile habari ya kusema eti kuna wasanii maybe wananisikiliza afu wanasema sasa hata kama kweli sasa ndo nini sasa muda ushapita. No. Stay real, kwa sababu wewe unayosema maneno hayo nao unaweza kuwa uko kwenye key, alafu baada ya miaka miwili tu usiwe kwenye key ukaanza kusema da, unajua hata Chidi alikuwa anasema ah ah. Umeelewa sijui? Be you, be real.
Oh yeah.
So watu kunichukulia hivyo ni wale ambao hawanijui. Lakini wale wanaonielewa wanajua oh, Chidi kama hivyo unavyosema Chidi kaongea kitu hapo. Yeah. Kwa hiyo hainipi tabu ambao. Hainipi tabu.
Yes. Kama last time na Ijumaa kwa final ulizungumza vitu vya msingi sana kuhusu baba.
Yeah.
Yaani wewe msikilize brother Chidi ana kitu.
Au sometimes inabidi waseme mtu hebu andika alichokiongea kile.
Ehe.
Alafu usimchukulie Chidi amesema, soma.
Alafu usimchukule Chidi. Soma, unapata kitu. Huwezi amini brother Chidi kuna vitu anaviona vingi sana.
Mtu mwingine pia ambaye huwa nahisi watu wana misjudge ila na make sense pia ni Kimbishi. Hata Dudubaya ujue.
Nikimbishi, ndugu yangu, tatizo ni moja. Nikimbishi unajua ni wale NWA, si unajua niggas with attitude. Si unaelewa eh? Unajua eh? Yaani Nikimbishi ni one of them. Yaani Nikimbishi ni vipi? Anajua sana kurap mpaka anajua tena. Sawa. Kwa hiyo yani hadi yani ana ile confidence ile ya hapa ambayo inamfanya watu wamuone kama kiburi, jeuri, sijui nini.
Jeuri.
Lakini no, hebu achana na kiburi chake na jeuri yake. Chukua mziki wake. Kwani unafikiri ukienda kusupport pale kazi ukaandaa shop utaambia sasa namleta jeuri, kiburi, mtukutu, utasema hivyo jamani?
Hamna.
Utasema tu namleta Nikimbishi.
Ni Kimbishi.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo uza mziki wake. Kila binadamu ana weakness zake. Sawa. Achana na weakness, uza cha kwake, then weakness rahisi. Hivi unamfikiri Nikimbishi watu wakaja wakampa Nikimbishi B hapa. Sawa. Sisi tunataka sasa hivi cool. Toa mawe tu, usiongee chochote nini, kuna jinsi hivi. Mbona vitu vinawezekana? Sasa unajua mtu kama Niki anakaa Bugana hapati, sawa? Bugana ni la kihivyo la kusema yani hapa na sijui unanielewa, nisikotiwe vibaya hapa. Kwa sababu na uhakika yeye anafanya vitu vyake na analisha maisha yake vizuri tu. Lakini apate anachokistahili, sijui unanielewa eh? Yaani uwezo wake wa rap na hela anayoingiza pia ni vitu viwili tofauti.
Nadhani hata recognition pia sio ile.
Hata recognition pia sio ile. Lakini mimi mwenyewe pia one of illest MCs ambao tunayo Nikimbishi pia ni hazina. Yaani ile ni hazina.
Hivi kwa kizazi chenu tukiwapanga unaweza kupatana na nani ambao wameendeleza legacy, wame add value?
Lakini sasa mimi unajua Nikimbishi sidhani kama ni generation yangu.
Okay, fine, tuchukue kwa miaka hii ya juu juu hapa.
Nikimbishi ni brother, mimi nimemkuta ya juu juu.
Yeah.
Nazungumzia 2000 na kwa sababu mimi ile 2009.
Na 9 kuja mpaka huko.
Unawapata wengi mwanangu.
Unahisi mmefanya mmeongeza thamani walioiacha washua.
Kwa asilimia zake. Sio zote, kwa asilimia zake. Kwa sababu hivyo vizazi ndio unavyovizungumzia vya kina Country Boy, si unanielewa, kina mimi, vya kina Roma.
Mwanao Roma.
Roma ni generation ya kina nani bwana?
Akina Niki.
Nikimbisha.
Roma, Niki, Godzilla, Malem, nakumbuka generation hizo
Ingawa unapata wakati mgumu pia kugawanya vizazi kwenye Bongo Flava.
sana. Unajua ni kutokana pia hata na miundombinu ya nyimbo. Unajua miundombinu ya nyimbo unaweza ukakuta mtu alifanya sana game kipindi na generation hii, ila hakuweza kupenetrate.
Naam. Akaja baadaye.
Akaja akatoa goma moja likapenetrate kwenye generation ya watu wengine huko. Kwa watu wanamchukua na kumweka kwenye generation hii, kumbe sio hii, ni ile iliyopita.
Imagine ukiwauliza vijana wengi sana wa kada fulani kumcategorize Queen Darleen na Nyandu Tozi, wataconfuse sana. Wengi wanahisi ni wa miaka 2010 na kumbe ndogo Hamidu miaka hiyo 90 late.
Wewe dogo Amidu miaka hiyo Queen Darleen ndio ile najua nakupenda.
So yes, juzi 2008 na 7 ile sauti za Dully zile sijui kwenye manini nini yale historia ya albamu ya kwanza ya Dully.
Bwana kweli bwana, eti nilikuwa nasikia ni Queen Darleen rafiki yangu.
Ana sauti anaimba mle.
Dau.
Yuko shule ya msingi. Yaani ni kitambo, sijui ni Jack Family kutoka Kariakoo.
Lakini sasa mtu sasa hivi atamcategorize na kina Maua, kina nani.
Anajua ba hata kiambia msanii bora Chipukeezy anaweza kamweka akampigia kura.
Ni anajua kama generation hii.
Too bad for the game.
Na kati kweli kweli, lakini sema unajua ngongo mbie, unajua hizi elimu pia waandishi wanatakiwa, unajua moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuwalisha watu vitu, mimi naamini ni waandishi. Huyo mwandishi ndio anatakiwa kudig sana anapokaa kwenye mic. Hamna hata siku moja, sawa? Hamna hata siku moja, sawa? Hamna hata siku moja ambao tumekaa watu wakasema kuhusu generations.
Tugawane.
Lete tuone hizi generation, tuone nani yupo kwenye generation ipi.
Ipi?
Records zipo. Records zipo, nyimbo zipo, tunajua hii ilitoka mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Hizi generation ni muhimu sana kujua.
Sure.
Muhimu sana kujua.
Na game ishakuwa kubwa, very matured.
Game bwana, we game usiseme tu mature. Game sasa hivi inaelekea kuzeeka, yani ishakuwa kubwa mpaka
Kwa sababu nilistuka juzi kumbe hata Recho Kizunguzungu ni legend size. So Recho Kizunguzungu 2009 zaidi ya miaka 11 size.
bwana. Kweli bwana, ni legend bwana. Kwa hiyo Maua anatakiwa kimuona Lecho.
Saluti ziwe nyingi sana.
Kweli.
Samiri mwenyewe kinyulinyuli yule ni legend ujue.
Tena alafu muona yule. Yule bwana, unajua yule katika simu, unakumbuka kuna mwito wa simu ule ulikuwa
Caller tunes nilipewa taarifa zake. Yaani nikwambie sasa Stamina.
Bwana, unakumbuka ilikuwa we ile ilikuwa ukipiga lazima usikie mlio watu, alafu nyimbo yake alikuwa on top, nyimbo yake mmoja kati ilivyosaidia kwenda ni kwenye mlio wa simu.
Alikuwa on top.
Ilikuwa ukimpiga mtu lazima ije ile. Hivi ina maana hakupata chochote.
Penzi yaweza ua, endapo unaimpenda takuzingua. Amini ukipenda ushaumia, kidonda moyo siku wawezalia, kwa mabaya nayotendwa mimi. Yes, that time.
Too bad for the game kazi. TBT fulani hivi mwanangu shule tukiwa form 2, form 1 tunaanza kudata ile. Alizingua shule akaita, ikabidi aite mzazi. Sasa headmaster. Headmaster mmoja mnoko sana, ni roho mbaya sana huyo.
Kavu yani.
Akachukua simu yake, ampigie mshua. Sasa mshua yake anajulikana ni kauzu kinoma, mshua yake pia naye ni kiongozi huko. Umeona? Kumpigia hiyo ameweka loudspeaker class. Sio kaifa ikaita wimbo wako.
Watu
Ikawa like what what?
Kweli. Ngoma ilikaa sana, ilikosa kwa mito ya simu, sound sana nini, vitu kama hivyo. Yep.
Bahati mbaya nilikuja kupewa password na mdau mmoja hivi, alikuwa kwenye kampuni ambayo ilikuwa imepewa zabuni ya kusimamia ringtones na caller tunes za wasanii. Kampuni rasmi kabisa ambayo ilikuwa imepewa mchongo pia na serikali. Anasema ule wimbo kama ungepewa hela yako iliyostahili ilikuwa ni billions of money. Kwa sababu baada ya Rose Muhando sio na nani, kuna time wimbo wako ulikuwa ndo on top kwa kuwa requested as caller tune.
Kabisa, yes. Yes, kabisa.
Lakini nasikia ile hela ilipigwa na mtu fulani katikati pale, mamilioni ya pesa.
Yeah, ilipigwa pigwa kimtindo fulani hivi unajua, kwa sikupata kile ambacho nilistahili unajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo, so ndo wakati ambao niliingia mjini, but naweza kufanya chochote kwa ajili hiyo kuanzia sasa hivi.
Ilikupiga ganzi kiasi gani? Mtu anayeniambia huyo anasema kwa siku hata ulimpigia simu kabisa kwamba bro, Samiri hapa hela yangu inaingia lini? Akawa like what the what? Hela yangu sio ingizi wewe juzi kati tu. Kumbe imeenda kwa meneja.
Wanapiga unajua. Kwa hiyo nikutana na manager fulani ambao walikuwa soma manager kwangu. So walikuwa ni watu ambao yani walikuja kukutana na mimi kwa ajili ya kunipiga vitu kama hivyo, kwa sababu walijua nina kitu na watakulaje kile kitu, so lazima wawe karibu na mimi. But sasa mimi nilikuwa niko mdogo, sina way back, kwa sina mtu ambaye anasema moja mbili tatu, unajua ile. Kwa nilikuwa ni mimi tu mwenyewe, kwa alikuwa kama wameokota. Yani wameokota dhahabu bure. Yani kwa unajua zile.
BigChawa niko kundi.
Jamani.
Cousin, usinitagi.